Ũgĩũraga hĩndĩ ya mahanda akareka gacungwa goke, eh?
Ti-itherũ twĩ mũrata.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Ũtahana ta arĩa angĩ.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. O
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Moses Kuria kuweza kufanyiwa madharau mbele ya kanisa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi jana Moses Kuria ameonekana kuweza kufanyiwa madharau mbele ya kanisa, ambapo alianza kuongea mambo ama taarifa ambazo ameweza kutumwa na Rais Ruto kwenye mazishi ya MCA mmoja upande wa Murang'a. Moses Kuria aliweza kupatana na njia ambayo hajaipatana nayo ama kizungumkuti ambacho hajaipatana nacho upande wa Murang'a. Moses Kuria alianza kuongea mambo ya Rais Ruto ambayo alikuwa asome speech ambayo alikuwa ametumwa kuweza kuambia watu wa Murang'a, lakini watu wakaonekana kuweza kuchukiwa, haswa akiongozwa na bishop wa kanisa ile ya Murang'a ambaye alionekana kuanza kuimba nyimbo ambapo Moses Kuria alianza kuongea mambo ya siasa ya kumsifia Rais Ruto. Watu walionekana pia kuweza kuchangia zaidi na zaidi yule bishop kuweza kumsaidia kuimba, ambapo ilimbidi Moses Kuria kuweza kunyamaza na kuweza kufuata sheria ya kanisa ile na kuweza kusikiza, ambapo nyimbo zilianza kuchezwa akiwa anaongea. Hadi ilikuwa mshika mshike, hali ilikuwa hali mzuri ambapo aibu, nduru zilisikika kwenye ile kanisa za kuweza kumwaibisha Moses Kuria, ambapo ukikumbuka ilikuwa kwenye mazishi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule wa Murang'a.
Ũgĩũraga hĩndĩ ya mahanda akareka gacungwa goke, eh?
Ti-itherũ twĩ mũrata.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Ũtahana ta arĩa angĩ.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. O
Cha kustaajabisha zaidi na zaidi ni kana kwamba wakati wa speech ya Kithure Kindiki ilipoitishwa, basi aibu ilizidi kuonekana kabisa upande wa Murang'a, ambapo aliyeitwa kuisoma ile speech basi alionekana kuweza kutetemeka, na baadaye alipoanza kuisoma watu walionekana kuweza kupiga nduru zaidi na zaidi, na baadaye the speech ikakosa kusomwa, kwa maana hata yule aliyekuwa anasoma alipewa msomo ambapo angeendelea kusoma huenda wale watu wangeweza kumvamia na baadaye kuweza kumfanyia mabaya. Basi speech ya Kithure Kindiki ambaye ndio mdogo wa rais iliyokuwa imetumanwa basi ilibidi imetupwa, kwa maana pia mabishopu wenyewe walikataa na kuanza kupiga nduru. Kulikuwa kumeumana zaidi zaidi kuonyesha wazi Rais Ruto na Kithure Kindiki upande wa Mount Kenya basi ni watu ambao wana chuki zaidi, ni watu ambao hawapendwi upande ule, ambapo ilijionyesha jana, ambapo speech yao ilibidi kusimamishwa na kukosa kusomwa, na baadaye mambo ya wabunge ambao ni wa Murang'a ikiendelea kutangazwa zaidi na zaidi, ambapo ni kisa kilijionyesha wazi kwenye yale mazishi ya MCA mmoja wa huko upande wa Murang'a. Ni mambo ya kustua zaidi na zaidi. Nakumbuka Rais Ruto aliweza kujenga chuki haswa wakati ambapo aliweza kumsimamisha Rigathi Gachagua kazi. Hapo ndipo inaonekana chuki ya Rais Ruto na upande wa Mount Kenya, hapo ndipo chuki yake ilionekana kuweza kutokea zaidi na zaidi, na akaonekana kuweza kuchukiwa upande ule wa Murang'a ama Mount Kenya zaidi na zaidi, na wabunge, wananchi, watoto pia. Uliona upande wa Embu ambapo aliweza kutolewa mbio zaidi. Mkutano ulipoisha alionekana kuweza kukimbizwa zaidi na zaidi. Sasa jana hivi jana Kithure Kindiki pia speech yake ilionekana kuweza kupigiwa nduru zaidi. Ni speech ambayo ilionekana kutosomwa ama ilionekana kuweza kuchukiwa zaidi upande wa Murang'a, ikionyesha wazi Rais Ruto na Kithure Kindiki ni watu ambao wanachukiwa zaidi na zaidi na wananchi, mabishopu. Si mara ya kwanza, nakumbuka hivi juzi mabishopu walionekana kuweza kuungana pamoja kuweza kutukana hii serikali ya Rais Ruto kwa unyanyasaji, uuaji, mauaji mengi. Kumbuka ni serikali ambayo watu wanasema imeua watu wengi zaidi tokea iingie kwenye uongozi, huku ikionekana ni serikali ambayo imechukiwa. Hali ilikuwa hali ya mshikashike kwenye ile kanisa na hali ilikuwa hivi.
Sawa, eko ndĩrĩ hakuhĩ neke.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy, nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen. Twĩtĩkĩrie tũthome tũhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute To the family.
Thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Let us maintain peace in this service. Thank you.
Ndeke ũcio ndĩmwĩhoe nengerane speech ya president to the family.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment, utakuwa umenisaidia zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
So njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho